Jijini Dar es Salaam ambapo hatimaye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imewaachia kwa dhamana ya shilingi bilioni 2.1 washtakiwa watatu kati ya wanane wanaotuhumiwa kwa makosa ya hujuma katika ukusanyaji wa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Wakili wa kujitegemea Alex Mgongolwa amesema washtakiwa hao wameachiwa baada ya kuweza kutimiza masharti ya dhamana na sasa watakuwa nje kwa dhamana hiyo.
Washtakiwa wale nane ambao walishtakiwa kwa makosa yanayohusiana na masuala ya ukusanyaji wa kodi ambayo yaliletwa hapa kwa mara ya kwanza, lakini mahakama ilikuwa haina mamlaka, basi tukaenda Mahakama Kuu kwa ajili ya kuomba dhamana. Dhamana ilipatikana Mahakama Kuu, lakini masharti ya dhamana yalitakiwa kuja kutimizwa na kuhakikiwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi wa Kisutu. Kwa hiyo hili ndio zoezi lilokuwa linafanyika leo. Kwa hiyo wale waombaji ambao walikuwa watatu, mshtakiwa wa kwanza, wa pili na watatu, ambao ni Masamaki, Habibu pamoja na Kaisi, wametimiza matakwa yote ya kisheria ya dhamana, na baada ya kutimiza mahakama imewaachia nje kwa dhamana. Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza wametoka nje kwa dhamana, lakini shauri la msingi bado linaendelea.
Washtakiwa wanataraji kurudi tena mahakamani tarehe 30 ya mwezi huu, na washtakiwa wengine wa kesi hiyo maombi yao yanasubiriwa kusikilizwa pale ambapo watatimiza masharti yaliyowekwa ili kuweza kupata hiyo dhamana.